Hello mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tunachojifunza saa hii mimi na wewe. Katika kipindi hiki nitakueleza dalili 15 za hatari kwa mwanamke. Yaani kwamba mwanamke uonapo dalili hizi haraka wahi hospitali kwa ajili ya check up na matibabu. Zipo baadhi ya dalili ambazo wanawake huziona na wanazipuuzia wakidhani kuwa ni za kawaida tu, lakini ukweli ni kwamba baada ya muda fulani huwa wanapata madhara makubwa sana baada ya kuwa wamezipuuzia hizo dalili walizoziona. Sasa leo nitakukumbusha tu, hizi ni dalili 15 za hatari. Endapo mwanamke unapatwa na dalili mojawapo kati ya hizi 15, hakikisha unafika mapema kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi. Dalili ya kwanza ambayo ni hatari kwa mwanamke ni kupata maumivu makali chini ya kitovu. Maumivu haya mara nyingi huambatana na maumivu ya kiuno. Kwa hiyo uonapo unapatwa na maumivu ya design hii, hakikisha unafika hospitali mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Lakini dalili nyingine ambayo ni hatari pia ya pili ni kuhisi maumivu na hali ya kuchoma choma wakati wa haja ndogo. Unajua haja ndogo inatakiwa itoke tu bila shida yoyote. Sasa unapopata haja ndogo kwa maumivu na michomo michomo, hiyo ni hatari, na uonapo dalili hiyo haraka wahi hospitali. Dalili nyingine ya tatu ya hatari kwa mwanamke ni kupatwa miwasho sehemu za siri ndani na nje ya uke. Uonapo dalili hii pia ni hatari, wahi hospitali. Dalili ya nne ambayo ni hatari kwa mwanamke ni kutokwa na uteute usio wa kawaida. Yaani ute huu unaweza kuwa wa njano, mweupe, kijani au kahawia. Wakati mwingine ute huu unakuta umechanganyika na damu. Hizi ni dalili za maambukizi katika via vya uzazi, na uonapo hali hii unashauriwa haraka sana kufika hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Dalili ya tano ambayo ni hatari pia ni kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya sita ni kuhisi kuwa kama kuna kitu kinasukumwa hivi wakati wa tendo la ndoa. Yaani unashiriki tendo alafu unahisi kama kuna kitu kinasukumwa hivi ndani ya uke wako na kuna maumivu ambayo unayapata hicho kitu kinapokuwa kinasukumwa. Uonapo hali hii pia wahi hospitali haraka. Dalili ya saba ambayo ni hatari ni kutokwa na hedhi bila mpangilio. Yaani unakosa ratiba maalum ya hedhi. Uonapo dalili hiyo wahi hospitali haraka kwa ajili ya matibabu. Dalili ya nane ya hatari ni kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Hiyo pia ni shida. Uonapo unapatwa maumivu makali wakati wa hedhi, wahi hospitali haraka. Dalili ya tisa ni kutokwa na damu ya hedhi yenye mabonge mabonge au nyeusi sana. Hii sio kawaida pia. Na dalili ya 10 ambayo ni hatari ni kuwa na damu ya hedhi kwa mfululizo bila kukata zaidi ya siku 7 na kuendelea. Dalili ya 11 ambayo ni hatari ni hedhi kujirudia mara 2 au mara 3 ndani ya mwezi mmoja. Hiyo pia ni shida. Dalili ya 12 ni kutopata hedhi kwa muda mrefu wakati hauna mimba na wala bado haujafika katika ule umri wa kupata ukomo wa hedhi. Uonapo dalili hii pia unatakiwa uwahi hospitali haraka kwa ajili ya matibabu. Dalili ya 13 ni kupata vipele vinavyouma na kuwasha sehemu za siri. Uonapo dalili hiyo pia ni hatari, wahi hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Na dalili ya 14 ni kuvimba na kuwa mwekundu katika midomo ya nje ya uke wako. Yaani uke unakuwa umevimba na unakuwa mwekundu sana kwa nje. Hii pia ni tatizo. Uonapo dalili hii hakikisha unawahi hospitali kwa ajili ya matibabu. Na kwa kumalizia, dalili ya 15 ambayo ni hatari kwa mwanamke pia ni uke kuwaka moto. Yaani uke unawaka moto. Uonapo dalili hii haraka wahi hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Hizi ni dalili ambazo mwanamke hakika hautakiwi kupuuzia hata mojawapo uionapo katika mwili wako. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Asante.